Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa leo ni Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 12 siku ya Ijumaa. Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi tunabaki hapa hapa nyumbani Dar es Salaam Tanzania, ambapo kama inavyojulikana ikiwa ni imepita takriban ni siku moja hapo siku jana, mara baada ya uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club kuweza kutoa taarifa kwa umma mara baada ya kuweza kuwasimamisha wachezaji wao wawili Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama. Na katika taarifa iliyotolewa na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni waliandika hivi: taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi na maadili ya nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yoyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club tarehe 21 Disemba mwaka 2023, ikiwa ni siku moja hapo siku ya jana. Sasa mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutolewa, wachezaji hao wawili kwa maana Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama, yeye Clatous Chota Chama aliweza kuwajibu mashabiki wa Simba katika peji yake ya Instagram baada ya uongozi wa Simba kuwapa adhabu yeye na Nasoro Kapama, na akaweka video katika akaunti yake ya Instagram akifanya mazoezi, na hivi ndivyo Chama alivyowajibu mashabiki baada ya kuhojiwa kuhusu adhabu hiyo. Na moja wapo ni ambayo wa kwanza ambaye aliweza kumuuliza ambaye anaitwa Hamo Platnumz. Kwa hiyo akamwambia, kwa hiyo nidhamu sasa hivi huna, akaweka alama za kuuliza. Yeye Clatous Chota Chama akaweza kureply na kuandika wewe ndio uniambie. Lakini mwingine anaitwa Khatibu Moshi akasema tunakupeleka Mtibu kwa mkopo mbwe wewe, akaweka na emoji za kucheka. Yeye Clatous Chota Chama akaweza kujibu lini kesho eti, akaweka alama za kuuliza. Lakini pia mwingine akasema umesimamishwa huko kwa Makola, akaweka emoji za kucheka. Yeye Chama akaweza kujibu ndio taarifa hiyo au, akaweka alama kuuliza. Lakini pia mwingine Edo Kumwembe akasema Mwamba Lusaka, yeye akaweka na emoji za kucheka. Lakini Clatous Chota Chama yeye akaweza kumjibu kwa kuandika lini tunafanya interview sasa, akaweka emoji za kucheka. Mara baada ya kujibizana hapo siku ya jana katika peji ya Instagram, kwa maana mara baada ya adhabu hiyo kuweza kupewa, yeye mchambuzi kutoka Wasafi FM katika ripoti cha Sports Arena Hans Raphael ameweza kumwaga mboga mara baada ya kuweza kufichua siri kwamba Chama alikwisha kupata timu mapema, ila Simba walikataa kumpa release letter, kwa maana barua ya kuweza kumruhusu kwenda huko katika timu nyingine. Na kama inavyokumbukwa hapa alisema kwamba kipindi kile Simba alipokuwa pre-season Uturuki, Clatous Chota Chama aliweza kuchelewa, lakini kitu ambacho kiweza kumfanya achelewe ni mara baada ya kupata na timu, lakini Simba hakuweza kumpa release letter. Lakini kwa mengi zaidi, huyo hapa Hans Raphael Mwambeki akiweza kufunguka zaidi kile ambacho kinagaubaga kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea mara baada ya Simba kuweza kumsimamisha Chama pamoja na Soka hapa, lakini yeye amebezi zaidi kutokana na Simba kuweza kuambiwa kuonekana kwamba waliweza kumnyima release letter, kwa maana barua ya kuweza kumruhusu kwenda katika timu hiyo nyingine, kwa sababu alishakwisha kupata timu kabla ya kwenda Simba pre-season. Mimi naitwa bwana michezo wako Liwata Nsubiri Fena, ripota wa Mashushi TV official Mutro Msanoaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la official Mutro Msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kutoka nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashushi_TV. Huyu hapa Hans Raphael Mwambeki, msikilize akiweza kufunguka kinagaubaga kwa kusema kwamba Simba waliweza kumnyima release letter Clatous Chota Chama na Chama alishakwisha kupata timu mapema, lakini wao wakaweza kunyima release letter kwa maana barua ya kuweza kuondoka klabuni hapo Simba Sports Club. Huyu hapa Hans Raphael Mwambeki akiweza kufunguka mengi zaidi.
Simba wamebaini kwamba kuna utovu wa nidhamu ambao umefanywa na wachezaji wawili na wameamua kuchukua sheria. Lakini to be honest, mimi kwa hili sakata jinsi ambavyo nimelifuatilia ni vuguvugu la toka msimu uliopita. Chama alihitaji kuondoka Simba mwishoni mwa msimu.
Na ndio maana tulimuona pia akachelewa kujiunga na wenzake kwenye pre-season.
Ya, ni kweli Chama alihitaji kuondoka Simba, lakini alikuwa amebaki na mkataba mwaka mmoja ambao nadhani utatamatika mwishoni mwa msimu huu. Chama alihitaji kuondoka Simba na alikuwa kwenye harakati za mwisho kabisa. Timu yenyewe alikuwa ishapata ya kwenda kucheza, lakini Simba walimnyima release letter. Simba walimnyima release letter.
Sio kwamba alikuwa anashinikiza kupata kuongezewa maslahi.
Chama alihitaji kuondoka Simba.
Chama alihitaji kuondoka Simba, ila Simba walimnyima release letter.
Lakini kuna klabu ambayo ilitoa fedha ya kuvunja mkataba wa mwaka wake mmoja uliosalia kwenye mkataba.
Walikuwa tayari.
Hmm?
Simba walimnyima release letter, so Chama ndo tukaona lile sakata anachelewa kwenda Uturuki.
Eh.
Baadaye walikaa chini wakazungumza, Chama kasafiri kwenda Uturuki. Amekwenda kule, msimu umeanza. Lakini we mwenyewe ukimtazama body language yake uwanjani unagundua huyu ni mchezaji ambaye hana furaha.
Sio Chama yule.
Sasa ni ngumu sana kuendelea kubaki na mchezaji ambaye hana furaha. Ukitaka kubaini hilo, tazama performance zake this season. Sio Chama anayemjua. Mtu ukiniambia issue ya umri, sawa, kwa namna moja ama nyingine nitakuelewa, lakini kwa mpira wa Tanzania miaka 32 bado Chama anaweza kucheza katika level ya juu. Moment kama hizi, muda kama huu, sijui tumecheza game 10 za ligi, Chama unamkuta pale juu ana assist 9 mpaka 10. This season nenda kanitafutie namba zake, tafutie mechi ambazo amecheza, mechi gani ambayo watu wamemwimba kwamba Chama ameperform. Kachana na ile mechi nadhani na Power Dynamo away aliyofunga, nadhani ilikuwa goli 2.
Goli mbili.
Lakini tangu msimu umeanza unaweza ukahesabu performance ambazo ameperform kweli kweli.
Mechi na Prison ile, baada ya mechi ulimwandika ukamsifia kama amebadilika.
Yeah, of course. So ndo unahesabu mechi. Lakini misimu miwili mitatu, Misimu miwili mitatu katika mechi 10, 8 au 7 unaweza kukuta Chama ni man of the match.
Mechi za kuhesabu.
Kwangu mimi naichukulia kama Chama hana furaha kuendelea kubaki Simba. Na amewahi kuzungumza Sir Alex tena, anasema pale nilipohisi mchezaji hana tena mapenzi na timu nilikuwa namuondoa mara moja. Kwa hiyo ifike hatua nadhani Simba waangalie mbele zaidi. Sawa, kwa namna moja ama nyingine nitakuelewa, lakini kwa mpira wa Tanzania miaka 32 bado Chama anaweza kucheza katika level ya juu. Moment kama hizi, muda kama huu, sijui tumecheza game 10 za ligi, Chama unamkuta pale juu ana assist 9 mpaka 10. This season nenda kanitafutie namba zake, tafutie mechi ambazo amecheza, mechi gani ambayo watu wamemwimba kwamba Chama ameperform. Kachana na ile mechi nadhani na Power Dynamo away aliyofunga, nadhani ilikuwa goli 2.
Goli mbili.
Lakini tangu msimu umeanza unaweza ukahesabu performance ambazo ameperform kweli kweli.
Mechi na Prison ile, baada ya mechi ulimwandika ukamsifia kama amebadilika.
Yeah, of course. So ndo unahesabu mechi. Lakini misimu miwili mitatu, Misimu miwili mitatu katika mechi 10, 8 au 7 unaweza kukuta Chama ni man of the match.
Mechi za kuhesabu.
Kwangu mimi naichukulia kama Chama hana furaha kuendelea kubaki Simba.